Lakini ukiruhusu hali ya kunena kwa lugha, masaa 3 unaweza kuona kama ni saa moja, kwa sababu kile ambacho kinatokea, Roho Mtakatifu anakupa wepesi usiokuwa kawaida. Unajikuta tu yani masaa tu yanakata tu, masaa yanakata yanakata, huku unasikia moto. So anachokupa ukisharuhusu Roho Mtakatifu kusaidie kuomba, anakupa ile shauku ya kutamani kuongea zaidi, kuongea zaidi. Kwa unajikuta lisaa linakata, lisaa limeisha, bado unazidi kuendelea. So ukitaka kuanza kuwa na tabia kuwa na maombi ya muda mrefu, kufika tu unaomba mpaka masaa 6, my friend, inabidi umeruhusu Roho Mtakatifu akusaidie kuomba. Huwezi kuomba Kiswahili chako alafu ukaomba masaa 3, haipo, hauwezi, nakwambia hauwezi. Kwa kila sometimes kinachosababisha watu anaomba nusu saa ameshachoka, yupo hoi. Shida unaomba Kiswahili, unaomba lugha yako. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Haleluya. Umeweza kunielewa? Haleluya. Ehe, kosa ndicho ambacho huwa kinatokea. Wakorintho wa kwanza 14, Wakorintho wa kwanza sura ya 14 mstari wa 4 anasema hivi, yeye anenaye kwa lugha hujijenga nafsi yake. Yeye anayenena kwa lugha anaijenga nafsi yake. Bwana asifiwe sana. Unapokuwa unanena kwa lugha unaijenga nafsi yako. Roho Mtakatifu anakujaza nguvu, anakujaza uwezo. Na my friend, ukitaka uwe na matokeo kwenye kile ambacho unakifanya, tamani kuomba na Roho Mtakatifu kila unapoomba. Mimi sometimes hata nikiwa naombea chakula siombea Kiswahili, na kwa sababu nimeshazoea, yani nimeshafika hatua, yani siwezi nikaomba, yani Kiswahili niombe dakika ikaisha, siwezi, kwa sababu nimeshazoea. Kwa kuna sometimes ukisharuhusu Roho Mtakatifu akusaidie, yani unaweza yani dakika moja isiishe unaomba Kiswahili. Ukianza tu kuomba umeshashikwa, unaanza kunena kwa lugha. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo maombi ya lugha zingine za duniani zinaweza kuzuilika vizuri sana. Ila unaponena kwa lugha, maana yake ni Mungu unazungumza na Mungu moja kwa moja. Wewe nikupe kipengele kingine sasa. Kuna kipengele kimeandikwa nini kinatokea pale mtu anaponena kwa lugha, nimeshakueleza. So kinachotokea ni kwamba unapoanza tu kunena kwa lugha, unapoongea tu yale maneno, wewe kwa akili yako najua haya kweli sielewi chochote, lakini Roho Mtakatifu anaelewa vizuri sana, kwa sababu ndiye anayekupa yale maneno uyaongee. Na kwenye eneo hili la kunena kwa lugha kuna ukuaji. Amen. Yaani kama ambavyo mtoto anakuwa stage by stage, hata kwenye hili eneo ni hivyo hivyo. Maanake mtu ambaye amepokea Roho Mtakatifu anaweza kaa anaongea tu ra pa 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 ta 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 hivyo hivyo, lakini kadiri ambavyo utakavyozidi kuongezeka, kuruhusu ile hali ya kunena, kuna wakati unaweza, mfano mimi, kuna wakati inafika hatua ambayo nikimwangalia mtu akiwa ananena kwa lugha naelewa anachokiongea. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Yes. Yaani nikimtazama mtu anavyoonena kwa lugha, kuna wakati naelewa anachokiongea. Maana ni kwamba kuna level ukifikia ambapo Roho Mtakatifu anakusaidia, yaani unaweza hata ukazungumza na mtu mkaongea. Yaani wote mnaenda kwa, lakini mkao mnaongea, mnajibizana na mkaelewa. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Hivi naelewa vizuri? Yes, yaani inafika kabisa hiyo hatua. Yaani mtu yuko hapo huko hapa, mkaanza kunena serious. Mkafanya mazungumzo tena muda mrefu, mnaelewana. Maana ni kama mmeshafika hatua ambayo Roho Mtakatifu anazichukua zile lugha mkishamfahamu anachukua maneno, yani anakupa tafsiri. Kuna wakati ambao mimi mwenyewe nikiwa nanena kwa lugha, yale maneno nayaelewa. Ni level tu, ni level.
Za kiasi ambacho unamuelewa na Roho Mtakatifu. Kwa kuna wakati inafika ukiwa unaomba ukasikia msukumo wa kunena kwa lugha, unaelewa unachokiongea. Yaani huongei lugha yako ila unaelewa. Yaani kama ambayo ukiwa unatamka, yaani huko Roho Mtakatifu anakupa tafsiri ndani. Kwa hapa unamaanisha hiki hapa, unamaanisha hiki hapa. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Yes. Okay, twende kipengele kingine. Aina za lugha. Nataka nikufundisha hapa sasa ili nijibu lile swali. Kwa nini hawa walinena lugha za zinazosikika na kueleweka? Aina za lugha. Kuna aina nne, japo hizi ni ambazo Roho Mtakatifu mimi amenifunulia. Sijajua kama zipo zingine. Ila nimefunuliwa aina nne za lugha. Yaani unaponena kwa lugha kuna aina nne ambazo Roho Mtakatifu huwa anatusaidia kuzinena. Aina ya kwanza ni lugha za wanadamu. Lugha za wanadamu. Na hizi ndizo ambazo zilitokea kwenye Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa kwanza mpaka wa 4. Lugha za wanadamu. Andika hapo niangalie sasa. Hizi ni lugha gani? Anasema lugha za wanadamu ni lugha za asili zinazozungumzwa na watu mbalimbali duniani. Okay. Mfano lugha ya Kiswahili na kuendelea. Katika Biblia mfano mkuu wa kunena kwa lugha za wanadamu kwa uwezo wa Roho Mtakatifu ulitokea siku ile ya Pentekoste, ambapo mitume walinena katika lugha mbalimbali ambazo wageni kutoka mataifa waliweza kuelewa kile walichokuwa wakikisema, wakikizungumza. Niangalie sasa hapa. Hizi ni aina gani? Nisikilize. Aina ya kwanza nimesema ni lugha za wanadamu. Hizi ni lugha gani? Ni lugha hizi tu za asili, Kiswahili, Kiingereza, Kichina, kinini kinini, ambazo Roho Mtakatifu anatumia mtu kuzungumza lugha ya mtu mwingine. Na mara nyingi hii aina ya lugha ambayo Roho Mtakatifu anaiachilia akiwa anahitaji kutoa ujumbe kwa kanisa au kwa watu. Maana yake ni kwamba kama ni Mgogo hajui kabisa Kichina, yaani unaweza ukaa huko hapa alafu ukaanza kunena kwa Kichina, yaani ukaanza kuongea Kichina ambacho hata hujawahi kujifunza, ila Roho Mtakatifu akakupa lugha ya Kichina ukaanza kuongea Kichina wakati ukijui. Na lengo lake mara nyingi Roho Mtakatifu anapoachilia aina hii ya lugha anakuwa anahitaji kutoa ujumbe kwa kanisa. Maana kama Roho Mtakatifu ameshuka katika njia hiyo, anakuwa amemwandaa mtu katikati ya kundi ambaye ataelewa kile ambacho kinafanyaje kinazungumzwa, ili atoe nini? Tafsiri. Kwa hiyo siku ya Pentekoste Roho Mtakatifu, nilisema kwamba siku ile ilikuwa ni siku ya mavuno, siku ya mavuno ambapo mataifa mbalimbali walikuwa wanakuja Israeli kununua mazao, na yalikuwa yanauzwa kwa bei ndogo kwa sababu ilikuwa ni siku ya mazao. So walikuwa wanalima sana ile sikukuu sasa ya kuvuna, wanafanya sikukuu kubwa ambapo wafanyabiashara wa mataifa mbalimbali duniani walikuwa wanakuja pale kununua. So siku ile kulikuwa na watu wengi sana kutoka mataifa mbalimbali. Hebu kwa tusome hapa ili unielewe vizuri, usikie kilichotokea. Matendo ya Mitume sura ya 2 kuanzia mstari wa 5. Anasema hivi: na walikuwepo Yerusalemu Wayahudi wakikaa, watu wataua, watu wa kila taifa chini ya mbingu. Maana kulikuwa na watu wa mataifa yote duniani walikuwepo siku ile. Basi sauti hii iliposikiwa, makutano walikutanika, wakashikwa na fadhaa, kwa kuwa kila mmoja aliwasikia wakisema kwa lugha yake mwenyewe. Wakashangaa wote, wakastaajabu, Wakiambiana, tazama hawa wote wasemao ni Wayahudi, imekuwaje basi sisi kusikia kila mtu lugha yetu tuliyozaliwa nayo? Wakataja pale kulikuwepo na si Wapathi, wa Medi, wa nini, wa Misri, haya na pande za Libya huko, wa Kirene, wa Krete, wa Arabu, wote walikuwepo. Tunawasikia hawa wakisema kwa lugha zetu matendo makuu ya nani? Ya Mungu. Manake siku ile Mungu alikuwa amekusudia, kwa sababu ilikuwa ni siku ya mavuno, Mungu akataka iwe ni sikukuu pia ya kuanza watu kuvunwa kuja kwa Yesu. So akaangalia ni namna gani nitawavuta hawa watu wa mataifa ambao wakati mwingine huenda hawajui lugha za nini ya Waisraeli. Kwa akatumia wale wanafunzi wakaanza kuongea lugha za wale watu. Maanake ni kwamba walikuwepo 120. Maanake ni kwamba kila mmoja aliongea lugha ya taifa lingine. Yaani kuna ambaye aliongea Kichina, kuna ambaye aliongea Kiarabu, kuna ambaye aliongea si Kikirene, kuna ambaye aliongea si kinini, Kimisri, kinini, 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 kinini. Na zile zilikuwa sio lugha zao. Maanake ni kwamba lugha za wanadamu, Roho Mtakatifu anaachilia lugha ya watu wengine ndani ya nini? Ya mtu. Anaongea lugha ambayo haielewi yeye, ila kuna kuwa na mtu fulani ambaye anakuwa anafanyaje? Anaielewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Na mara nyingi lengo la Roho Mtakatifu kuachilia lugha hii za wanadamu ni kutoa ujumbe. Ili ujumbe ueleweke, lazima Roho Mtakatifu atatumia kuongea lugha inayofanyaje, ambapo kuna mtu ataelewa ili atoe nini? Tafsiri. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Hivi naelewa vizuri? Naeleweka vizuri watu wa Mungu? Au lugha ngumu? Haleluya. Kwa hii ni aina ya kwanza. Na kuna Roho Mtakatifu huwa anazungumza kupitia aina mbili za, yani si niiteje? Nitumie msamiati gani hapa? Kuna aina mbili, hebu andika hapo chini. Kuna aina mbili za kunena kwa lugha. Zile ni aina nne za lugha. Amen. Ila kwenye eneo la kunena kwa lugha, Roho Mtakatifu kuna aina mbili za kunena kwa lugha ambazo Roho Mtakatifu huwa anaachilia. Hapo ndo utaelewa vizuri sasa kwenye hii point, nikikupa hizi point mbili. Aina ya kwanza ni kunena kwa lugha kwa lengo la kutoa ujumbe. Kunena kwa lugha kwa lengo la kutoa ujumbe. Manake Roho Mtakatifu anaachilia lugha inayoeleweka. Amen. Na nisikilize, na sometime muda mwingine Roho Mtakatifu anaweza akakupa lugha unayoelewa wewe mwenyewe. Haleluya. Yaani anaweza akamtumia mtu kunena lugha ambayo yeye mwenyewe anaielewa, ila isiwe kwenye ile hali ya kawaida. Yaani anakuwa kwenye situation, hali ambayo si ya kawaida. Maanake yani anachukuliwa na Roho Mtakatifu, then anaanza kuongea maneno kwa kusukumwa na Roho Mtakatifu, sio maneno yake. So Roho Mtakatifu anaweza akakuongea Kiswahili ambacho tunakielewa, lakini pia anaweza akatumia lugha nyingine ambayo wewe huielewi ili tu afikishe nini? Ujumbe kwa watu. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Aina ya pili ni lugha kwa lengo la kujijenga nafsi yako. Lugha kwa lengo la kuijenga nafsi yako au kuzungumza na Mungu. Hii ndio ambayo sasa haieleweki kwa akili ya binadamu. Kwa hiyo asikuhukumu mtu kwamba mbona unanena lugha ambayo si haieleweki. Utamwambia kuna aina mbili za kunena kwa lugha. Kuna kunena kwa lugha kwa lengo la kutoa nini? Ujumbe. Maana Roho Mtakatifu akitaka aseme na sisi hapa, lazima ataongea lugha ambayo kuna mtu ataielewa huko ndani.
ili iwe na nini? Na tafsiri. Lakini pia kuna wakati ambao Roho Mtakatifu ukiona amekupa lugha ambayo huielewi, maanake anahitaji uijenge roho yako, uimarike ndani. Moja ya njia rahisi itakayokukuza kiroho kwa haraka, yaani hata kama umeokoka leo, Mungu akakupa neema ukajazwa Roho Mtakatifu siku hiyo hiyo, labda my friend, usiache kunena. Yaani unapoingia tu kuomba, nena kwa lugha. Yaani ndani ya mwezi mmoja, ndani ya mwezi huu mmoja utakuwa ni mtu wa ajabu sana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunapandishwa, unavyokuwa unanena kwa lugha ndivyo Roho Mtakatifu anainua roho yako. Yaani anakuinulia viwango vya kiroho. Wakati mwingine unaweza ukajikuta na faida nyingine ambayo huwa naiachilia. Kuna wakati ambao unaweza ukajikuta, mimi kwa mfano nikiwa nasoma Biblia, kuna wakati unasoma Bible huielewi kabisa. Yaani unajua huielewi. Yaani unasoma maandiko lakini huelewi chochote. Kitu ambacho huwa nafanya, ninaanza kuomba kwa kunena kwa lugha. Ukianza kuomba kunena kwa lugha, Roho Mtakatifu anaukamata ufahamu wako. Utajikuta ulikuwa unasoma neno mistari mitatu unaanza kusinzia. Unajua katika sehemu yenye vita ni hapa. Yaani unaweza ukawa umemaliza kulala sasa hivi, yaani umeamka saa 2 asubuhi, umelala kuanzia saa 2 mpaka saa 2 asubuhi, usingizi umeisha wote. Ila shika Biblia. Shika Bible. Haujui umetoka wapi huo usingizi. Haleluya.
Amen.
Yaani unakuja japo. So moja ya njia ya kusaidia kulielewa neno, maanake unapokuwa unanena kwa lugha, Roho Mtakatifu anakamata ufahamu wako, anafungua ufahamu wa ndani wa kumwelewa Mungu. Na ndio maana mimi nikisimama kwenye madhabahu kuhubiri, yaani labda nimepewa dakika 5, lakini kama nina nusu saa, kuanzia nusu saa siwezi nikaanza kuhubiri bila kuambia watu waombe kwanza, kwa sababu najua, haleluya, najua kinachotokea. Lakini unapokuwa umeiamsha roho yako, unapokuwa umeiamsha roho yako, maanake ina uwezo wa kupigana na vita yoyote inayokuja mbele yako. Na hii roho iamke, my friend, ni kwa kunena kwa lugha. So kama bado hujapewa hiyo neema, tamani my friend, tamani hii neema, tamani, utamuenjoy Mungu sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani utamuenjoy Mungu sana, utauenjoy wokovu kwa asilimia kubwa. Kwa hiyo Roho Mtakatifu huwa anaachilia njia ya kunena kwa lugha kwa lengo la kutoa ujumbe, na hapa lazima tu itaeleweka. Sasa kuna watu wanatumia hiyo Wakorintho wa kwanza sura ya 14, ukisoma kwanza kule chini, Paulo anawaambia Wakorintho, naomba nielewe hapa, hii itakusaidia kujibu maswali watakapokuuliza. Najua kuna watu ambao huwa wanauliza, wanakutana na haya maswali kwamba mbona, hebu ngoja tukasome kwanza, ngoja tukasome. Wakorintho wa kwanza sura ya 14. Wakorintho wa kwanza sura ya 14, tuanzie mstari wa 6. Tuanzie. Anasema, ila sasa ndugu, nikija kwenu na ngoja tuanzie mstari wa 4. Yeye anenaye kwa lugha hujijenga nafsi yake, bali ahutubuye hulijenga kanisa. Nami nataka ninyi nyote mnene kwa lugha. Huyu ni Paulo anawaambia Wakorintho. Anaambia ninataka ninyi nyote mnene kwa nini? Kwa lugha. Ila lakini zaidi sana mpate kuhutubu, maana yeye ahutubuye ni mkuu kuliko yeye anenaye kwa lugha, isipokuwa afasiri, ili kusudi kanisa lipate kujengwa. Ila sasa ndugu zangu, nikija kwenu na kunena kwa lugha nitawafaidia nini?
Isipokuwa anasema nanyi kwa njia ya ufunuo au kwa njia ya elimu au kwa njia ya hotuba au kwa njia ya fundisho na kuendelea. Nisikilize sasa, watu ambao wanapinga kunena kwa lugha huwa wanasema hivi kwamba hili andiko Paulo alizuia watu wasinene kwa nini? Kwa lugha. Nisikilize nikupe historia unielewe. Naomba niangalie. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakorinto walipopokea kipawa cha Roho Mtakatifu, hawa majamaa walikuwa